Asubuhi saa 12 asubuhi hiyo adha ndio ilitupata. Nikiwa nimelala, wajukuu pamoja na wapangaji wangu wakawahi kuamka kuendelea na shughuli zao za biashara biashara. Ghafla kidogo nikasikia anaitwa babu, babu, amka, mafuriko, mafuriko. Saa hiyo nikaamka, nikavaa nguo, nikavaa, yani nguo nilitoka nayo ni hii. Haya, kutoka nje kufungua mlango, nikaona he, mbona maji ni mengi? Nikaenda sehemu barazani kule, nikaona maji yanakuja kwa kasi sana. Haraka sana kijana ndio alikuwa bado hajaamka, kijana wangu, wengine ndio walikuwa wameshaamka amka. Nikamwambia ase, kuna hatari huku nje. Fanya mpango upandishe watoto huko juu pamoja na nyie mpande juu ya dari huko. Wakapanda juu ya makabati huko, dirisha liko hapo, wakapanda juu kwenye ceiling kule. Na mimi nikachukua nyundo na ngazi, nikaenda nikafumua bati kule. Ni wakapanda wa sasa wakatokezea juu ya paa kule.
Mabati.
Wakakaa juu ya mapaa kule. Basi ikawa ni hivyo, mafuriko yakaendelea kuja kwa kasi kwa kasi kwa kasi mpaka yakafika usawa wa hapa. Nyumba zote kuanzia mtaa wote ule mpaka kule korongoni kule, hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani. Sio mahindi, sio nini, sio magodoro, sio vitanda. Basi ndio hivyo ikawa nimesalimika. Kwa kweli mtaa wa kwangu pale sidhani kama kuna mtu aliye nani, na mimi ni mbalozi wa mtaa huo.
Na wewe ni balozi pale.
Mimi ni balozi wa pale.
Kwa hiyo mtaa ule wote ule umeathirika na maji.
Kidogo kama walitoka huko juu wamefariki, kama kuna maiti sijui. Lakini mtaa wa kwangu pale hakuna maafa, hakuna aliyekufa.
Hakuna hiyo maafa ya vifo hayo tunashukuru kama hakutokea.
Ila kwa mali hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani.
Nyumba zote pale.
Zote pale.
Pole sana.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana.
Yes, tumekuja kwa salamu za Mheshimiwa Rais, lakini na Watanzania wote wanawapa pole sana.
Ndio. Asante sana.
Mheshimiwa Rais ameagiza serikali iwe hapa kuwahudumia nyie wenye maafa haya na hasa mliopata athari.
Ndio.
Na kwa hiyo nyie mtulie hapa shuleni kwa muda, serikali inajipanga huko nje na baadaye watakushirikisha sana kujua nyumbani wapi hali ikoje.
Ndio. Ndio. Ya, asante sana. Ndio.
Na sasa hapa sio mahali pa kuendelea kukaa, lakini tutatafuta angalau mahali pa kwenda kukaa kwa muda ili kusubiri kwanza ukavu, tuone kama nyumba inafaa kuirudia, basi maamuzi yawe hivyo.
Yaha. Ni kweli.
Lakini mkiwa hapa hakuna shida, huduma zote mtapata.
Eh.
Chakula, maji, huduma kama tutapata tatizo la ugonjwa hapa tutatibiwa, huduma zote zipo hapa.
Ndio. Asante sana.
Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo na timu yake, na wataalamu kutoka wizarani wote wako hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pole sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nimefurahi kusikia kwamba eneo lile hakuna aliyepoteza maisha.
Yeah. Hakuna aliyepoteza maisha kwenye kimtaa changu pale, hakuna.
Vipi, niambie kwenye familia wote mko salama?
Wote tupo salama mheshimiwa, tunashukuru kwa msaada wa serikali, ila bado wengine wenzetu tunawatafuta.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Lakini tunashukuru kwa sisi tuliofika hapa tupo salama kabisa, na tunashukuru kwa msaada pia wa serikali.
Nashukuru. Ndio, ndio.
Ndiyo mheshimiwa.
Wala msiwe na mashaka.
Ndiyo.
Kama ambavyo nimesema jana na naendelea kurudia, tumekuja kuwaletea salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia.
Ndiyo. Tunashukuru.
Amewaambia mtulie, serikali iko hapa inawahudumia.
Ndiyo. Ndiyo. Asante Waziri Mkuu.
Tutafanya hivi, tutafanya tathmini pale nyumbani pakoje, basi baadaye tutapeana mwelekeo mzuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa nyie mtulie tu.
Tunashukuru sana kwa Amina. Amina.
Kila huduma zote muhimu za msingi zinapatikana.
Asante.
Tutajitahidi kufanya hivyo.
Tunashukuru sana.
Poleni sana.
Asante waziri.
Nimekuja kuwapa pole, lakini tumekuja pia na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Anawapa pole sana, anawasihi wakati huu wa matatizo haya muendelee kuwa watulivu, mtulie, serikali ipo, na yeye mwenyewe ametuagiza muhudumiwe. Sasa mtaanza kwanza kukaa hapa, serikali inaweka utaratibu mzuri wa namna ya kufanya. Wenyewe mtulie, kila mmoja na familia yake, na utaratibu utapewa kila siku. Kwa hiyo tunawasihi muendelee kuwa watulivu hivyo hivyo. Poleni sana kina Petro.
Rais wetu Mheshimiwa Samia anawasalimia. Ndio ameagiza hii yote mhudumiwe bure bure tu, vyakula, matibabu mpaka mtakaporejea nyumbani. Na sisi tumekuja kuwakilisha, kuja kuwaona, na nawapa pole sana.
Mheshimiwa Rais amesema eneo hili lote liendelee kufanyiwa kazi kama mnavyoona mitambo inafanya kazi na malori yamekuja na mitambo mingine inakuja. Malengo katika kipindi cha siku 2-3 eneo hili lote lirudi katika hali ya kawaida ili muendelee na shughuli zenu. Barabara hii najua ni ya lami na imeshapoteza na sura. Waziri wa Ujenzi yuko na timu ya TANROADS hapa, watahakikisha hapa panaendelea kutoa huduma. Barabara za pembezoni kama tulivyosema, TARURA chini ya TAMISEMI wako hapa, TARURA mkoa, wilaya na makao makuu wako hapa. Barabara zote za mitaani zitafunguliwa haraka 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 ili zirudi katika hali ya kawaida, muendelee kuzitumia vizuri. Eneo la masoko kama kazi ilivyoanza, makatapila yatapita eneo lote la masoko kuondoa matope yote na kuyapeleka huko mbali, ili eneo lile libaki kama ilivyokuwa awali, kazi iweze kuendelea za biashara. Kwa hiyo nitoe wito wananchi, wakati serikali inaendelea jukumu lake, pale ambako unaona unaweza kusaidia, usihofu, nenda kwa mkuu wa kitengo hicho, mwambie unataka kusaidia kwa namna gani, lakini serikali ipo na inawafanyia kazi. Mahitaji ya magari kama ambulance, mahitaji ya vifaa vya ujenzi, yote haya ni maeneo ambayo tunahitaji pia kuimarisha hapa. Niwashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mmeleta wapiganaji wetu hapa kuja kuwasaidia watu wetu na kuwahudumia Watanzania walioko hapa. Tuendelee na kazi hiyo. Tunatambua iko kazi kubwa ya kiafya. Matatizo kama yanapotokea kunakuwa na magonjwa ya mlipuko. Nashukuru waziri yuko hapa, naibu waziri wake yuko hapa, mganga mkuu yuko hapa wa serikali, na wote madaktari mabingwa wako hapa. Kwa hiyo msiwe na mashaka kwenye huduma za afya. Na sasa ukisikia tatizo lolote la kiafya, wahi haraka sana hospitalini, kwa sababu hali hii inaweza kuzusha magonjwa ambayo hatutaki tena yaendelee na yaambukize wengine. Ukihisi kuna tatizo, nenda kapate huduma. Watanzania kutoka maeneo mbalimbali wameendelea kuahidi kutoa misaada yao, na wengine wametaka waonyeshe namna nzuri ya kufikisha misaada yao. Nataka nitoe maelezo kwamba utoaji misaada kwa Watanzania walioko tayari kutuunga mkono watatumia sasa ofisi ya Waziri Mkuu kuwa ndio mratibu wa kupokea misaada pekee. Kwa wenyeji wanaotaka kutoa misaada hatuwazuii, mnaweza kumwona mkuu wa wilaya. Ameshaeleza eneo la kutolea misaada ni pale shuleni waliko wahanga. Wakuu wa mikoa ya jirani, wale ambao kuna wananchi wamejitokeza kutoa misaada kwenye mikoa hiyo, wakuu wa mikoa sasa huko wataelekeza misaada mikubwa, watawasiliana na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na katibu mkuu na timu ya maafa yote iko hapa, wawasiliane nao, wapewe utaratibu wa kufikisha misaada yao kwenye eneo hili la misaada. Nataka tuelewane vizuri, kusitokee makundi yakabeba dhamana hiyo wakaitumia nafasi hii ya madhara haya wao kwao ikawa fursa. Tunatamani kila mchango wa kila Mtanzania unaofikishwa kwa ajili ya kuwahudumia wenzetu waliopata madhara haya iwafikie kama ilivyo, na hatutasita yeyote ambaye atatumia vibaya misaada hiyo kwa kumchukulia hatua kali. Kwa hiyo niwape matumaini kwamba misaada yote itakayoileta itaratibiwa vizuri na ofisi ya Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Jenista Mhagama atakuwa mratibu mkuu na katibu mkuu wake na kitengo cha maafa, ili kuileta hapa na kuiratibu na kuifikisha kwa wahanga. Kama ambavyo leo tumepata simu toka Mbeya huko, mtu ameshaanza safari, Analeta maeskaveta yaje kufanya kazi. Huo ni msaada mkubwa, na tumemwelekeza akija hapa akutane na kitengo cha maafa na waziri wa nchi atakuwa hapa ili kuratibu kupokea mitambo hiyo ifanye kazi na itarudi nyumbani. Na ukubwa wa tatizo hili, kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais ameguswa na alikuwa nje ya nchi kikazi, kazi yenye manufaa ya nchi yetu, ameamua kusitisha ziara yake na anarudi. Wakati wote atakuwa Dar es Salaam.